Nimezaliwa huku. Nimeona hiyo issue ya Sakaja imeleta hiyo issue ya Sakaja nimeona imeleta shida kidogo. Okay, usijali kuhusu jaba. Saizi kitu ya kwanza, saizi jaba unapata tunaishi kwa nchi yenye mihadarati ni cheap hata kushinda chakula. Hiyo si kitu mzuri. Unaona? Haya, hiyo issue ya Sakaja na nini food, mimi ningesema tu Sakaja ni vizuri unapatia tu chakula, lakini funza watu njia ya kuvua, umeona? Huwezi tulisha kila siku. Na pia ukileta hiyo chakula junior bure, sina kusaidia, we chukua. Haya, ingine hapo kwa employment lazima angalie tena. Alafu tena hapo kwa masomo. Sahii kuna issue government inasema by last week ilikuwa inadebatiwa. Government inataka withdraw from sponsoring college students. So hiyo kitu nilikuwa na request government iangalie vizuri. Juu unapata kitambo ukiwa university course ya 40,000 yearly. Government ikiacha kusponsor wanafunzi inamaanisha course ya 40,000 mtu atakuwa anailipia almost 300,000 per year. Na hiyo unapata mwananchi wa kawaida haezi, badala ya kuenda shule, si afadhali uanzishe biashara ama uanze kula jaba kama mimi. So government hapo, serikali hapo inafaa iangalie. Hakuna vile utatuambia education iwezi kuwa free in Kenya, na pia kuna countries zenye unapata education ni free, unaona? Wewe mwenyewe William Ruto, Sakaja, mlisoma through government sponsorship. Sasa mnataka kuiondoa. Duration ya mnapewa wanafunzi kuanza kulipa HELB ni one year. Hiyo one year huku nje unapata hakuna majob. Unaona? At least mnafaa muongeze hiyo duration yenye watu wanafaa kuanza kulipa HELB na mreduce interest yake. Ni hiyo tu ndio mimi nasema na nawashukuru sana kwa.